Kama mnavyoona hapa hali halisi, ili shimo la choo lilibomoka wakati wa masika. Sasa hivi lina miezi miwili limeshindwa kukamilika kwa sababu serikali imesema haina pesa, lakini vile vile wananchi wameshindwa kuchangia. Uchangiaji wao wananchi wanaona kama vile serikali kwa nini isifanye hili jukumu, lakini wananchi vile vile wanasahau jukumu lao la kuchangia maendeleo. Kwa wananchi wachangie mchango wa shilingi 3,000 tu ili shimo hili lipate kuzibwa na watoto wapate kuendelea na masomo, kwa sababu watoto hapo katikati walisimamishwa.
Tunawashukuru sana wananchi kwa mahudhurio yao na wameitika ajenda ambazo zimewasilishwa na hasa swala la uchangiaji wa miundombinu. Tunatamani sana shule yetu ibadilike ili mazingira yaweze kusadifu taaluma ambayo tunawiwa wanafunzi wetu waipate.
Ni wasihi ndugu zangu, hii ni shule, ni mali yetu sisi wenyewe na wanaosoma ni watoto wetu. Tuanze hilo.
Ni tu wazi kuwa kweli kuna mapungufu. Afisa elimu ameongea. Sisi tumetoa fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa choo. Tumekumbana na changamoto ya kimfumo, lakini tunajitahidi kujikwamua. Ni wa kawaida sana, shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Tuna wanafunzi 1185. Wataalamu wa hesabu ni zaidi ya milioni 4. Lakini mpaka leo hii kwa muda wa wiki 3, wiki 4 tumechangia 600,000. Nitoe rai, kamilisheni michango inapofika tarehe 31. Mliazimia hivyo? Mliweka azimio, manake lazima tuweke ukomo. Mimi mfumo ukikubali, mimi naleta fedha.